Jambo mtazamaji wa Kanga TV, nikwambia tu kwamba leo tupo mbashara katika ofisi zetu za Kanga TV na leo tumetembelewa na msanii wa nyimbo za asili anayejulikana kwa jina la Justin Mwanangelela. Tutaenda kufahamu mengi kutoka kwa Justin. Kwanza tungependa kumfahamu Justin kama Justin, alafu tunaendelea. Justin, mambo vipi?
Kwema kwema ndugu.
Fresh.
Safi safi.
Ajisikie huru kuwa Kanga TV.
Pamoja sana.
Ndio. Cha kwanza watazamaji wa Kanga TV, kabla tujaendelea na kipindi chetu, ningependa kufahamu kiundani Justin kama Justin.
Bana mimi ndo kwa majina naitwa Justin Poshi Mwanangelela, uli mwana mwene Kilema Bulya, uli mwana Didago Jamusi. Lakini tuko na kampuni kubwa inaitwa Kanga TV. Ni pamoja sana, tuko na promoter wetu kina Amos.
Ndio.
Yaani ukiona kazi nzuri ya Justin Poshi, jua huyo ni kazi ya Amos. Bana, unakaribishwa sana ndani ya Kanga TV. Kwa majina naitwa Justin Poshi Mwanangelela, uli mwana mwene Kilema Bulya. Nikisema mwana Kilema Bulya msijisikie vibaya, nina maana moja tu. Kazi yetu ni uchezaji wa ngoma za asili. Yaani tuseme kwamba huku mwingine kule. Kwa siku wasukuma wanapenda ya kuitama.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ningependa tu kuzungumzia kuitumia fursa hii wasanii wote ule kusikia kwamba wanataka kucheza mbina ya kuitama huku na kule, tupo kwa ajili yenu, ndio kazi yetu sisi.
Ndio Justin, kwanza ningependa tu kukuambia mtazamaji wa Kanga TV kama alivyokwisha kutambuliza Justin Pochi Mwanangelela ni kwamba anafanya kazi pamoja na Kanga TV pasina kumsahau Amos Studio ambao anatoa chupa zake kali au video production ambao anafanya kazi nzuri zake Justin Pochi Mwanangelela. Na baada ya hapo tumemfahamu Justin Pochi, nyimbo zake anarekodia wapi audio? Kwa sababu video tushaona una shoot kwa Amos Studio.
Nyimbo za audio niko kwa Aaron Tachi, mdogo wake na Steve Tachi. Video ni Amos.
Ndio.
Yaani wewe ukiona video jua akafanya kazi ni Amos. Audio tunaye Simon Danger, tunaye Aaron Tachi, hao ndio wananifanyia kazi vizuri kabisa.
Ndio. Kwa wewe kwa nini uliamua kujiita jina Justin Mwanangelela? Unataka kusema Ngelela ndo baba yako mzazi?
Hapana, Ngelela sio baba mzazi. Tuseme kwamba Ngelela ni baba wa kazi. Nikimaanisha kwamba ndo aliyenibeba, ndo aliyenifundisha kazi na ndiye aliyenifundisha mambo ya mbina huku mwingine kule, ya kuitama zile mbina za kushindana.
Ndio.
Ndiye aliyenifundisha mambo ya asili, kuvaa, kucheza, na tuseme kwamba hata sasa hivi unaponiona niko hivi kwa kuwa tu niko, yani tuseme kwamba niko kimitamita. Hivi nikuta niko kazi, nikute kivingine kabisa, nimevaa kiasili nini kila kitu. Kwa hiyo Ngelela sio baba yangu wa kunizaa, ila bali Ngelela na ni baba yangu wa kazi. Kwa hiyo tuseme kwamba Ngelela ni baba yangu wa kikazi.
Ndio Justin. La Justin, kumekuwa na masuala fulani waimbaji wa nyimbo za asili kujisifia dawa. Kwa upande wako hili limekaaje? Na wewe ni wale wale ambao unajisifia dawa au?
Kwa upande wa wasanii kujisifia dawa ni kama tu wengine kusema tu, yani kwamba kwanza wengine imekuwa ni kama kiki. Unamkuta ni wasanii wengi tu wanazungumzia madawa nini nini mara nini huko, lakini tuseme kwamba ni jambo ambalo hawaliwezi, kwa sababu mfumo tunaotumia kwa sisi kucheza huku mwingine kule, hapo ndo tunatumia dawa, na sio mchezo kumtoa mtu kule akimbia kuja huku. Unaweza kukuta wasanii wanaoweza, kuna Shinja Original, kuna Mtagala Mwana Malonja, hao ndo wanaiweza hiyo kiki wengi wengi, lakini sio sana. Lakini hao wanaozungumzia upande wa dawa tuseme hapo tuseme kwa kweli ni kama tu ni kiki kujisema na yeye, lakini jambo ambalo hawaliwezi.
Ndio. Kwa upande wako mtazamaji wa Kanga TV, neno gani ungependa kumwambia?
Kwa upande wangu mimi ningependa kuambia washabiki zangu wa Kanga TV, wa Amos Video wajiandae tu kupokea nyimbo mpya. Kuna nyimbo niliyopiga na baba yangu Ngelela, kuna nyimbo zingine nimepiga mimi kama mimi, na muda sio mrefu wanazipokea.
Ndio. Mtazamaji wa Kanga TV, kama alivyokwisha kujuza Justin Mwanangelela, kuna kazi mpya zinakuja kutoka Amos Video Production Kisesa hizo, na utazipata muda si mrefu. Kikubwa vuta subira. Justin, kwa nje na Kanga TV, watazamaji wa Kanga TV wakitaka kupata na kupata katika namba gani ya simu au katika mtandao wa kijamii?
Namba yangu ni ile ile ya boda ni 0745 20 52 87. Hiyo hiyo ndo unampata mwana mwene Kilema Bulya, uli mwana Didago Jamusi ududu widimaga giki.
Sio.
Nzenga ya Ndola.